As much as I felt too, I was too young, but nikamwambia, imagine nataka kuoana.
Hey.
Hey, na nikamwambia, like, if you're ready to get married ni saa hii, na kama si saa hii, don't come.
Oh my. Hey guys, welcome to the Longa na Peshmwende Show, and this is where you get the hot celebrity gossip. And today, guys, guess what? I'm in Ukambani, and our visitor today is none other than MC Toto. And guys, you're going to enjoy this. This is so amazing and amazing. He's so talented. He's a very wonderful MC, and he's going to tell us more about himself. Keep watching, subscribe, and share. Welcome. Hey MC, how are you?
I'm fine, thank you.
Nimekuzoea kama MC Toto. Like, okay, this is the famous MC Toto.
Yeah, this is the Toto, not the famous.
Not the famous.
Not really.
Oh my goodness. So, can you please tell us your real name, maybe?
Mm-hmm.
Yeah.
Me, my official names are Silverius Matheka Nzioki.
Oh my goodness, I didn't get the first name like clearly. Like
It's Silverius.
Silverius. Kitheka.
Matheka.
Matheka.
Nzioki.
Nzioki. Oh, wonderful. That is amazing. And who is Matheka Nzioki? Like, where were you born, maybe? Yeah. Umezaliwa wapi?
Okay. Silverius ama MC Toto.
Yeah.
Hiyo ndio watu wanajua. MC Toto amezaliwa Makueni in a town known as Makindu.
Yeah.
I'm born and brought up in Makindu, schooled in Makindu in a public school primary inaitwa Kiambani.
Yeah.
From Kiambani tukatoka huko tukaacha historia.
Ukashine. You passed with flying colors, of course.
No, they were walking.
Yeah.
Wale wa flying wanakuwaga wamemake it, wako starehe na mahali kwingine. But generally, basically we made it and tukaacha historia huko.
Yeah.
And then we went to Kathonzweni Boys. Now it's St. Martin de Paul.
Wonderful.
Kathonzweni. It's in Makueni still. Yeah. And then
So you basically born in Makueni, you went to school in Makueni, and like, oh, wonderful. Being raised in Makueni is not easy.
Yeah, sure.
So you finished your high school in Makueni. Then what was the transition immediately after high school? Did you go back to the village or you joined campus or perhaps, yeah?
The transition after high school, it was not easy. You know, you're in that situation whereby you're used to like being pampered by parents and all that.
Yeah.
But now the reality hits you that it's the high time that you move on with life and get into serious focus with what you want to become in life now.
Yeah.
So after the exam in 2012, That was back in 2012.
2012.
I went back to the village.
Wonderful.
And went to try make ends meet. And so back there, hapo ko umechanganyikiwa, like you want to go to varsity, you want to go to the college, you want, as in you in that dilemma where you don't know like for real, where do you want to go?
Yeah.
So after that, mimi nilianza biz.
Yeah.
I went straight to biashara. Being brought up in a very humble background has taught me a lot. Lakini me, I tell people this, you were not brought up in a humble background.
Yeah. Yeah.
You were poor.
You were poor.
Ehe.
Oh.
So sisi kukua nimelelewa kwa hiyo familia yenye haikuwa fiti, ikabidi sasa kujituma. Because I went to my parents and then they were like, you see now, at least tumejaribu, tumekufikisha high school.
Yeah.
You have some other sibs when you wanataka kusoma, so it's the high time that now you like try your own way of making it.
Yeah.
So mimi kama mwanaume nikasema okay, but it was not easy. It was not really easy.
Yeah.
Like kuangalia hii ni familia, unaongea na mzae, unaongea na madhe, anakuambia hapana, hakuna kakitu, kuna watoto wengine. So ikabidi. And then that was back in 2013, yeah.
Umemaliza one year ukifikiria kama utaenda nje.
Eh, bana, sasa niko confused. Unajua nimetegemea mzazi. Na hakuna mtoto yote ambaye anataka kutoka kwa shield ya mzazi ama kivuli ya mzazi. So but the reality hit me na nikaanza sasa kuamka. So after kuambiwa like Hakuna kakitu sahii, inabidi sasa utoke ama uanze kujifanya busy na with other life issues. So I had to call my mom and dad, nikamwambia, "Sawa basi, nakubali." And although it was not like nilikubali vizuri, nilikubali kwa ubaya na uchungu. I was so bitter, by the way. So nikaamua like, sawa, let me now go my own way. You can imagine, saa hiyo nimetoka form 4 the other year. Saa hiyo nikaambia madhe na dad, "I'll do one decision of a lifetime and I don't want anyone to come into that, so watu wasiniulize maswali na
What was the decision?
So like hiyo time nilikuwa na mrembo, nilikuwa na date, nikakaambia, you were too young really, I was, I think, 20 years. Nikamwambia, "Hello, ni aje? Are you like for real? Nimeambiwa mimi siendi mbele." So like sahi niliambia madhe, mi sikuambia nafanya nini. So what I did, I called B.
Your girlfriend?
Nikamwambia, "Niaje?" But then sijui hata alikuwa wapi, alikuwa amemaliza fourth pia. Ambia, mi kulingana na situation ya life sasa hivi vile na feel, I feel that as in tu I'm giving up.
You're giving up.
Na the only thing sasa nataka kufanya, nataka kuanza kung'ang'ana as early as now, nijue vile naenda na life.
How did she take it?
It was a shock. No one is ready to like move in too fast. So yeah, alikuwa na feel pia she's too young. As much as I felt too, I was too young, but nikamwambia, "Imagine nataka kuoana."
Hey.
Hey, na nikamwambia like, if you're ready to get married, ni saa hii, na kama si saa hii, don't come.
Oh my goodness, you want to marry at 20 and you have nothing, like literally.
As in, I had nothing kabisa. As in tu nilikuwa, unaona ile umehitwa na reality ya like, manzee, hakuna mahali sasa utaenda. So mimi nikajam, nikapigia msichana, nikamwambia, "Niaje, niko for real, nakupatia one week, think about it, and if not now, never."
She's thinking about marriage.
Manze, okay, so nilikuja kuiketi nikafikiria baadaye, but the reality was I was so serious about that. So what happened?
Like, goja kwanza, Toto, me I want to capture this very clear. Hakuna solution hapo home, like hakuna hopes za kwenda campus. And then you there unafikiria ku get married.
Very true.
And then what happened exactly? Tuambie you married immediately after form four.
That is the reality. So like I got married immediately.
Oh, really?
Yeah, because okay, nilimpigia nikamwambia, "Hey, oya, mimi sitaki mchezo by the way. Kama si saa hii, never."
A phone call away.
A phone call away.
Within a duration of one week.
Ah, bana,
She's like, "Yes, I do." Oh, wonderful.
So that tells you that I got married immediately a year after Form 4. So tuko hapo sasa.
And how is marriage life?
Hey! They say marriage is a scam, but it's not a scam.
Tell me you're enjoying.
Not really. I want to tell you for free. No one should lie to you that you'll enjoy marriage. No. Because one thing that I've realized with marriage life, it's not a free place. You're under rules, you're restricted, there are limitations and all that. As in, you're not free like to do whatever you want. Because kuna boundaries mingi sana.
What do you mean by you're not free to do what you want?
One, let me tell you, to any chick or to any man mwenye anataka kuoa, the only thing that many youths don't understand is that wanaonanga like marriage ni kuingia, you go there, have fun, and like hakuna anything else, ni ku have fun. Nothing like having fun.
Then there is no fun in marriage.
No, Okay.
Oh no, you have your world in your room and like the two of you.
The only thing that you forget is that there are very many responsibilities in the life. Because the moment that I tell you to come in to my life, That means that nimejiongeza jukumu lingine juu yangu sasa. Na mayouth wengi wana forget that hiyo ndio marriage. They forget it's not all about ati, oh, kwenda kuhang out, kuwa fun, kwenda out and all that. And the moment that you have a kid, responsibility ingine inakuhit.
So now, Toto, you're married, noted. Interested parties, we are not lucky. And you're married with how many kids?
Watoto niko na wengi. Watoto niko na wengi.
The 12 tribes of Israel.
Being a Mutangwa, watoto niko na wengi.
Kama wangapi?
No.
You've lost count.
Niko na watoto wangapi? Kuna huyo mkubwa mwenye nilioa. She's still mtoto wangu.
Yeah, wow.
Then kuna mwenye tulipata na yeye wa kwanza. Na then kuna kengine kadogo kadushinya.
The first born is a boy or a girl?
They are all boys.
They are all boys.
I have only one girl.
So you have how many boys?
Two and one girl.
Two boys and one girl. How old is the firstborn?
The firstborn, I think she's around 29.
29?
Yeah.
You married in 2012.
No, my wife is my kid.
Oh, she's the firstborn.
She's the only, yeah.
She's 29.
Yeah.
And then your second born?
Is around, nishasahau tulimzaa lini.
Must be 2 years or 3 years after.
No, so it's like around 7.
7. He's 7.
Yeah, sure.
Oh, wow. And the last born?
Ni kadogo. He turned a year yesterday.
She turned a year.
He turned a year yesterday.
So there's a boy, then
A boy. Na mama yao sasa ndio msichana wangu.
Mama yao ndio msichana. Oh my goodness, that is wonderful. Oh, you're a father of one girl and two boys.
Yeah.
That is wonderful. And maybe if I may ask, how does your wife take you mkiwa hapo kwa nyumba? Anakanga na anasahau anasema MC Toto and ama like how do really watu wenye unakaa karibu na wao wanakuchukulia aje?
One, nitaanza hata from you. Like tukipanga hii ulikuwa unaniambia like hapana, hauko serious.
Yeah, sure.
Tukipanga hii show uliniambia, I like for real? Sure.
Yeah.
Okay, sometimes people think that the MC part overshines everything, but I want to tell you for free that when you get into family, we're very serious family men. Family and this industry that we are in, they are two different things. Because when I get into the house, I'm a daddy and a father. And that is one thing that I don't cross lines.
Okay. And you away from family life now. Umemaliza form 4.
Yeah.
Then you've married.
We are back there.
Mlikula nini ama mlikula mapenzi?
Hey, let me tell you, manze, it's so hard out here. Starting a life from scratch, it was not easy because immediately when I made that move, my parents and everyone around us was like, no, that is not the way to go.
On your neck.
No, that one was too fast.
Murife, don't run.
No, Murife, don't run.
Marriage.
But Kaboom.
Boom.
We are there. Me, I told them, I told you, I'm about to make one decision of a lifetime and I don't want anyone to come into that.
Yeah.
So nilianza maisha chini, nikaenda like out of ile enga ya like wazazi wamekuambia they're not responsible about now kupeleka shule and all that. So nikatoka. Nikaenda nikaanzisha mambo tu. I remember nilianza kulala chini home.
Yeah.
Mpaka nilijitoa. Unajua sasa niko na msichana wa wenyewe, sasa tunaanza maisha. So nikaenda nikatafuta mafundi huko village, wakanitengenezea kanyumba kalikuwa kamebomoka, kakaekelewa tu matofali zenye haziko fiti, nikaenda nikaomba mabati mzee kwa shosh. As in my first karoom kamoja kalikuwa
Your bed sitter.
Kalikuwa tu hivyo, kako na mlango ya mabati yenye unaweza ambiwa fungua ama tukate na wembe, vitu za aina hiyo. So it was not easy.
Yeah.
And I had to make Every effort and make sure that we come from that point. So tukatoka hapo. Life haikuwa easy. After marriage, like my wife was like, sijui tutaitokea. So in the village everyone was like, we umeona tule tutoto tumeona tuwili twa hapa hii area. So me, I didn't take it lightly because maisha ilikuwa ngumu sana. I remember very well that bed yangu ya kwanza ilikuwa imevunjika, so you used to like to tie it with a rope. Like mnaweza kuwa mko hapo kwa kitanda, all of a sudden mnaanguka.
Ama mnaingia hivi chini.
Ama mnaingia You get it?
Mnaenda ground.
So mko hapo kwa kitanda.
Msichana wa wenyewe jamani.
Basi sasa ni mapenzi, mapenzi haioni, haisikii.
Oh.
Iko hivyo tu. So like mnaanguka, mnaamuka usiku, mnafunga bed tena inasimama.
Hamkuwahi ona? Iliona lini?
We didn't see.
Oh, yeah.
As in sasa tulianza kuona vile life ianza kuchange. So nikiwa high school, I was one of the best drama students. So when I was in Kathonzweni Boys back then, I managed to take our school to the nationals in drama. I was in Form 4 and at the same time I was in drama. So si unaona masomo pia ilichezwa. But we made it. I had the one amazing director, B.A. Nyanje, and I always salute him because Manze, big up sana.
Big up.
Nyanje made me realize what I want in life. So, and over those years, Nyanje has never forgot me in his life. So like immediately after Form 4, like after like 2 years, he came back in Makueni to train drama, and then he traced me where I was back in the village. And then I was like, yo man, where did you go after Form 4? Where are you? Namwambia, buda, mi niko huku nalisha ng'ombe, niko huku nalisha mbuzi huku kwa kichaka. I was like, no, where are you? Like specifically, where are you? Told him I'm back hapa nyumbani tu najikaza. He told me, can I have you like for a month? Unisaidie directing? Wow. Now that was the stepping number one sasa ya kuamka sasa. So like it was amazing because I joined Mr. B. Nyanje, tukaingia drama. We went to train some other schools in Makueni. I directed the schools to nationals over the years. So the little that I got from drama, nikisustain familia, that time still, after drama, nikaingia biz, biashara. So from drama to biashara, I literally became an hawker.
Yeah. Wonderful.
Hawker mzuri sana. Like nilihawk. Nikahawk.
This MC of mine hawking.
You can imagine sasa sahi watu niambia mi ni mdogo. So like you can take me back
Then.
like 3-4 years back now. So nilikuwa kashoti, nilikuwa kaslim. So mi niko hapo. I was like the warrior wa kijiji.
Ulikuwa unauza nini?
Nilikuwa ka warrior tu natembea. Nilikuwa nauza blankets, doormats, curtains, viatu. I sold nguo zote za nje.
You had some good stock, right?
Yeah, sure. So out of drama, I made some coins, and so through drama still, nikaanza like kufanya mjengo still. So drama, scripting and writing and directing.
Uliwezana na mjengo? TOTO. Tell me you're kidding.
Like even before then, before sasa I got married, I remember sasa hiyo week sasa ndio sasa nikuja kuamua. I used to work in a mjengo somewhere in Mlolongo.
Hey.
Yes, you can imagine nilikuwa like literally jamaa mwingine kwa hiyo mjengo alikuja akaniambia, bro, wewe ni katoto ketu kadogo kwa hii kampuni.
Our last born.
Our last born. I was the youngest of all. So they told me, manze, utakufia hapa. You can imagine, saa hiyo foreman hataki kujua ama muhindi hataki kujua because umemaliza form 4 kuna ID and all that. Na uko kadogo. I was forced to kubeba gunia ya simiti. Na by then inatoka kwa kampuni ikiwa hot, unalandishiwa kwa mgongo.
Ewe.
Like so manze nilikaa hivyo sasa ndo nikatoka town nikarudi kijiji. Sasa nikaambia wazazi, manze sitakufia town nikisikia. Mpaka sasa mnipeleke shule. Wakaniambia na sisi hatuna kitu. Go. So from that story, after sasa nimeingia hawking. Nimefanya hawking from 2015, 16 until 17 mwezi wa 5. So nimezunguka highway yote, hakuna soko sijashuka, sijazunguka. I was that hawker mwenye anajulikana, like I was called Matheka wa Mabula. Ama Matheka wa net.
Yeah.
Isn't it za ukuta and all that.
Yeah.
So what happened, when God wants to take you from one level to another, he might not use a good way that you think that it's so friendly to you. So I was so much tired with hawking and all that. And then to make my wife busy, nilikuwa nimefungua kinyozi hapo ka village tu, ka kinyozi kadogo. And then the story ya kinyozi nayo, it was so, so funny. Nilienda kwa my sister, alikuwa amenunua hizi tu machines za kunyoa zenye unapatanga huku town zimewekwa tu. So she had one. Nikaenda nikamuomba, I went back to the village. Nikaenda nikatafuta tu shilingi sasa tuwili tutatu, nikaambia mwenye nyumba, please help me anzisha kinyozi. I'm telling you, I used to like to borrow a seat ya kinyozi kutoka kwa kahoteli, naleta nanyoa mtu.
Client akalie.
Sikuwa like na ile kitambaa ya kufunika mtu kwa kinyozi. I used like to borrow my wife leso yake, namwambia nisaidie na ile leso yako tufunge huko. Akimaliza tu
Anajifunga.
Bas.
Tell me, you decided to fungua kinyozi to keep your wife busy, right?
Yeah, sure.
Alinyoa watu?
Yeah, and then by the way, she got pregnant during that time. Tulijikaza kisabuni, tukajikaza kabisa.
Hapa na pale.
Morife.
Boom.
Boom. So she was pregnant by that time. So tukasukuma maisha. After nimeingia hawking. So kutoka kwa hawking now, ndio sasa after hawking ndo nilikuja kuwa MC. Deep down in me, I felt like I can. Through drama, I felt like I can become a good MC.
Yeah.
I felt like I can be better than what I see people do.
Sure.
And by then, mi tu nilikuwa tu nimenyamaza tu. Nilikuwa tu ni hawker wa kwenda kuconvince mtu na kuuzia blanketi na kumwambia manzee, hii ni nzuri, unaona, inaweza shinda ile ingine.
Yeah.
So, it happened one Monday morning. We were to go to a market place. Market day ilikuwa Mtito Andei by then. And so me and my colleague, we went kwa stage tukachukua lori. Because hao kazi saa ingine mnataka kurauka, so ni mapema. 6 tuko kwa truck tunashuka Mtito Andei. Past almost Kambo, we got an accident.
Sorry.
But funny enough, sikuumia. But my friends and the driver, they were like seriously injured. They were admitted in an hospital like for around 3-4 months. And me, I was very much okay. Ushaiona like ile watu, okay, watu wameenda hospitali, wamesikia kuna accident, because immediately after tulipata accident, I just took the phone ya huyu jamaa nikapigia wife yake nikamwambia tumepata accident and so and so, nimemweka kwa gari, anakuja. And then so wale walifika hospitali tu ni kupiga nduru, kulia, sijui ni nini. My mom, I called my brother, nikamwambia, cause mimi simu yangu ilicrashiwa hapo, nikamwambia bro, call home, sema tu nimeumia and then tumepata accident.
So you sustained some injuries?
No, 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 not at all.
You didn't tense?
No, no. No.
And then?
Not at all. So nikaamka tu nikapiga simu. So ni mimi niliwatoa kwa lori. So nikaweka kwa gari, ambulance, and then tukaenda. But mimi nikaachwa nikicollect zile blankets zetu and all those stuffs za kazi. Nikazipack vizuri, nikingojea ambulance ikuje sasa.
Ubebwe na blanket.
You can just imagine. So mimi nimetulia tu. Nimeingia kwa ambulance. So like mom was so much bothered, and my wife and my Kid by then. So walifika hosi wakauliza, "Where is Toto? Where is Toto?" Akaambiwa Toto yuko fiti, anakuja. So unajua Africans sisi tunajuanga tu mwenye hayuko hapa hayuko. Kama hao washafika, mwenye hayuko hapa Hayuko.
hayuko.
So wakaanza kufikiria like, ah, kasha dedi man. So vile ambulance ilifika hivyo, wakaona nashuka ati nimebeba blanketi zangu. Everyone was like, "We." Mama was like, "Umeumia wapi? Are you okay?" Nikamwambia, "Yes, I'm okay." "Were you in that truck?"
No.
Nikamwambia, "Hey, I was there." Ambia, "Hapana, you don't look." So nikamwambia, "Hey, nimetoka hapo. Si unaona like nimekwaruzwa kidogo kidogo tu, bruises tu kidogo." Ambia, "And how did you survive?" Ambia, "Hata mi sijui." So that time, after that, we got healed. We thank God for life. Mi tu nilienda church nikaambia God, "Manze, God, it's the high time that you change my story now." Nilimwambia manze, as in literally nilienda kwa kanisa nikalia ukweli sasa. Nika open up to God, nikamwambia God, "Manze, me I'm tired now." Can you imagine nilikuwa nimehawk mpaka ushaona ng'ombe imekelewa the hiyo nini?
The yoke.
The yoke mpaka imekuwa like na kidonda mahali yoke inapitanga.
Yeah, sure.
So mimi literally in my hands huku hivi, kwa sababu ya kuhang ile paper, ilikuwaga tu niko na hizo bruises and then iko na hizo vidonda hivyo. But maisha inakukaza, hata kama kuna kidonda unakaza hapo unaenda. So manze nikaambia God, "No, me too, I'm tired of this job, man."
Like, God, how much is enough?
Hey, nikamwambia hii story ni enough manze. Twende to the next level. Nichenjie beats. So you can just imagine that week yenye nilipata accident, I remember back in 2017, a friend of mine, we used to like act skits and all that. Akaniambia, "Bro, ni aje, uko poa eh? You usually tell me that unaweza kukua MC. Unaweza like ongelesha watu." Nikamwambia, "Yeah, sure." Hata sijui nilitoa wapi hiyo confidence. Nikamwambia, "Hey." Akaniambia, "You can imagine we've a truck, kuna gari ya siasa, ndio tulikuwa tunaanza siasa za 017 za Makueni. Kuna gari ya gavana iko hapa na haina mtu, unaweza kuja?" Mwambia, "Right away." Nilitoka mbio. Nikaenda.
Acha blanketi.
Nikaacha blanketi, nikaacha everything, nikaenda meeting. I went in a meeting, nikaambiwa, huyu ni boss, anataka mtu anaenda na ile gari, gari iko set. Iko na public address, iko na everything, na driver. So, nikaambiwa, "Now is the high time that you go now. Kama unajua ni MC, ingia kwa truck tukusikie. Twende."
Sababisha.
In my life sijaishika microphone hivi niongeleshe watu. But I had that feeling that yes, I can.
Yes.
Ever since nikiwa young, truck za road show zikija hiyo soko yetu ya Makindu, nilikuwa nakimbia from home. It's a distance, but nikisikia tu sauti kwa sokoni, nilikuwa natoka nduki mpaka Murife, angenishika. As in tu I was that Murife. Murife was used to run from kitambo. So nikakimbia mpaka town. Nga! Naenda naangalia hao ma MC wanafanya nini, what are these people doing, wanaongea aje. So nilikuwa na hiyo interest ya kuwasikiza tu na kuuliza, can I and the me in me do that? So, but then nilikuwa napanda huko kwa stage pia na dance. And imagine no one used to kushinda me.
How old were you by then?
I was a very small kid. As in tu nilikuwa huku class sijui 4, 3, 2, 1, huko 5, 6. Hizo ages zangu za raima zote. Kila week, walimu walikuwa wananiuliza like, "Iwe na t-shirt yeva, like, uko na t-shirt ya kampuni gani sahi?" Because hizo merchandise I used like to pita nazo zote. Hey, audience ilikuwa inanipenda ground. Like, napanda stage na dance. We, naambiwa, "Huyu ama huyu?" Naambiwa, "Huyo." Ah, Toto anapita nayo. We. So, mi nilipenda tu, as in, I have the passion of music and events tu hivyo. So, after niliingia siasa sasa, I tried day one.
And then one thing with me, anything that I do, every time that I'm done with what I'm doing, I sit down and examine it.
Yeah.
Kama hainipendezi, haiwezi pendeza mtu mwingine.
Sure.
Kama sijaifeel mimi kuna kitu nimefanya. Even saa hii, anything that I do or anything that I'll say, I just ask myself, is this thing worth? Kama si worth, I don't do it. So niliingia kwa truck. You can imagine, sijaiongea, but sasa ile feeling ya kutoka kitambo nimeona watu wakifanya hivi, wakiongea hivi, so nimeenda sasa kuomba kura. We, day one done. To my shock, the driver mwenye alikuwa na hiyo gari ilikuwa ni yake personal. So akakuja kuambia the committee yenye tulikuwa tunakuja kureview the day's activities and all that. Akawaambia, "I want to say this in this committee. From today to forever that we are done with this campaign period, my MC will be MC Toto.
Wow.
If you change the MC, I withdraw my car." Those were his words.
Wow.
Anaitwa General Kasim.
Yes.
So I was like shocked. So mpaka kila mtu akakuwa na interest, kwani what is Toto doing out there? So like unaona time ya siasa kuna watu wengi uko wako ground in the name of that politician. So like watu walikuwa wanapiga simu tu kwa wakubwa, wanaambia, "Wa, hapa kuna kakijana kadogo kanasumbua, kanajua kuomba kura, ni kama ndiko kanataka hiyo seat." So like na kuvuta audience. So like tu ilikuwa ni grace ya God.
Yeah.
So from 017 mambo ya siasa ikaisha. After siasa, si unajua vile tunapromisiwa, oh, nikiingia, I'll make sure that tuko hapo ndani nikiingia. I remember very well after that time tulituma CVs. CV yangu ilikuwa na kitu kimoja tu, birth certificate.
Okay.
Because hata certificate yenyewe ya high school sijaiendea. You get? So hakuna kitu ninge attach. Hakuna kitu ninge. So hivyo hivyo. Nikapeana, nikatuma CV, nasema, oh, si ni watu wananijua? Si walete kazi yenye itatokea?
Yeah. To date.
Morife Ren.
So guys, mgeni wetu leo amekuwa MC Toto, and he has a very inspiring story. He's a very amazing guy from ground.
From grass.
All the way from Wote to being an MC, and he's a very great and amazing guy. In case you have an occasion, he has given his handles. Please check out on him, see his works. He's a great and a very wonderful MC. See you next time. Keep watching, subscribe, and share.
Kamusu, our producer. Turus, turus, turus.
Kamusu, turus. Our producer,